Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama habari kubwa iliyochomoza katika magazeti mengi siku hii ya leo. Gazeti Mwananchi limeandika maporomoko ya matope ya ua 47 ni kutoka mlima Hanangi, makumi wajeruhiwa, wengine hawajulikani walipo, barabara za fungwa, Samia atoa maagizo mawaziri vikosi vya uokoaji, IGP Wambura wawasili. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari ya maporomoko, kama hata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya kwanza tu, habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Simulizi kutoka mahakamani, mipango utekelezaji mauaji ya bilionea Msuya. Habari imeandikwa katika kurasa ya 20 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Familia mlinzi aliyeuawa yatoa ombi. Lissu jiandaeni huko tuendako ni pagumu. Ni pagumu namna gani? Kamata gazeti Mwananchi uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na hii habari ya Tundu Lissu. Askari wadaiwa kugeuza baa kitega uchumi. Mfuko wa mazingira kupunguza athari tofauti za kijinsia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti lingine mkononi mwangu ambalo ni gazeti Habari Leo kutazama kile ambacho kimetika vichwa mbalimbali vya magazeti. Maafa, maporomoko, mafuriko ya ua 47 Manyara, wengine waumia, makazi yajaa maji, matope, Samia aitaka nguvu ya serikali. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa ya maafa yaliyotokea kule Manyara, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa pili uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa. Kama ukitazama vizuri kwenye hii picha hapo, utakuwa unaona kile ambacho kinaonekana kuhusiana na hii habari ya maafa kule Manyara. CRDB kuwezesha wanawake nishati safi kupikia, waliotumia maji ya wagonjwa birthday wakiona. Habari hii ndio katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii hapa ya leo. Bilioni 18 zalipwa fidia kupisha mradi wa madini Tembo. Sasa kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 3. Habari hiyo imeandikwa hapo. Lea AU wawasha mradi wa bilioni 25. Mradi gani huu ambao umewashwa na Lea pamoja na AAU? Kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 7 uweze kufahamu zaidi kwa undani zaidi. Mchakato dira ya maendeleo kuzinduliwa Disemba 9. Samia adai BBT Dubai, aomba kuchangiwa dola bilioni 1.8 kuboresha kilimo mazingira. Serikali yatoa ufafanuzi washiriki wa Tanzania COP 28. Takufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti hili la Habari Leo, nenda katika ukurasa wa pili. Habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari, kuangazia kile ambacho kimeandikwa katika vichwa vya magazeti. Gazeti hili limeandika sherehe za uhuru kuzindua dira ya maendeleo 2025 hadi 2050. Majaliwa asema ni maagizo kutoka kwa Rais Samia. Viongozi mikoa wilaya waelekezwa kuazimisha kwa kufanya shughuli za kijamii. Kitaifa kutumika kuzindua kuandikwa dira ya maendeleo ya taifa. Takufahamu zaidi kuhusiana na undani pia wa taarifa hii, kamata gazeti Mwanahabari, nenda katika kurasa ya pili. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Bashungwa aagiza usanifu wa kina daraja la Munguri Kondoa likamilike ndani ya siku 30. Habari imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili. Watatu waliomwagiana maji ya dripu wasimamishwa kazi. Mafuriko ya ua 47 Hanangi, Rais Samia atoa maagizo kwa wahusika. Majaliwa, serikali ya Rais Samia imekuza usawa wa kijinsia. Takufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwanahabari mkononi mwako, nenda katika ukurasa wa 5. Habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi wangu, gazeti Majira asubuhi ya leo limeandika mafuriko ya tikisa Hanangi, watu wafa, wengi wajeruhiwa, nyumba za bomoka, mifugo ya sombwa na maji. Rais Samia aelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwa uokoaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. CWT yabanwa kwenye kona maadhimisho ya miaka 30. Majaliwa, Rais Samia amekuza usawa wa kijinsia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kazi kubwa imefanyika katika kipindi cha awamu hii ya uongozi kwa kutekeleza mikakati na sera zinazolenga kuondoa ubaguzi na kukuza usawa wa kijinsia. Tutakufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 4. Rais Samia atoa maelekezo maadhimisho ya uhuru. Maagizo gani ambayo ameyatoa? Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Kamata gazeti Majira, nenda hapo uweze kufahamu zaidi kile ambacho kinazungumziwa kuhusiana na haya. Tanzania Malawi za saini mkataba upya. Mtendaji mkuu NMB awataka vijana kuona ujuzi wao wa karne ya 21. Israeli yasema kamanda wa Hamas aliyepanga mashambulizi ya Oktoba 7 ameuawa. Takufahamu zaidi pia kamata gazeti Majira uweze kufahamu kuhusiana na taarifa ya Israeli. Nenda katika kurasa ya 19, habari hiyo imeandikwa hapo. TARURA kujenga madaraja 189 kutumia teknolojia mbadala. Habari inapatikana katika kurasa ya 3 tu ya gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti lingine mkononi mwangu ambalo ni gazeti la mwisho, gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo limeandika Maxi awatoa hofu Yanga, aanika kila kitu, Kigogo azitaja pointi 9 kafu. Kumekucha, kumekucha, Benchika abeba winga, aipiga bao Yanga, apewa miaka 2. Vita ya majirani ipo CECAFA. Sasa kufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti Mwanaspoti, nenda katika ukurasa wa 2. Habari hiyo imeandikwa hapo. Maino kuoga noti Man United. Mbeya Derby mbona kitawaka. Arsenali yaweka rekodi Ulaya. Rekodi gani ambayo imewekwa na Arsenali? Kama gazeti Mwanaspoti, nenda katika kurasa ya kwanza tu hapo uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa kuhusiana hii Habari. Kufikia hapo, mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejili kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine, mimi ni George Emmanuel, endelea kutufuatilia kwa taarifa zingine ambazo zinakuwa zimetokea siku hii hapa ya leo.